Haleluya. Kwa hiyo nakuaga vizuri sana. Yeye ndiye anajua kwamba hawa watu wananiabudu na kweli. Kwa hiyo tumsimamishe mtumishi wetu ili atupe neno la Bwana katika mchana wa leo. Kwa hiyo tukiwa tunakula chakula, tuweke mawazo yetu kwa Bwana. Mungu akubariki sana. Karibu.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kwanza nasema asante Mungu kwa kuwa anaendelea kutulinda na uwezo wake binafsi Mungu anaendelea kujionyesha. Na leo kisa alivyosema mchungaji, tumetembelea kanisa fulani na imeenda jinsi ilivyoenda, lakini yote tunamshukuru Mungu. Na pia napenda mpigie Mungu makofi tafadhali. Tujisikie huru. Asante sana. Asante waimbaji. Thank you, Patrick, for playing drums. Very good. God bless you, man. Yeah, thank you very much. Also, kisa alivyosema mwalimu, kipindi tumeenda sehemu ile, kuna kwaya ya wanawake ambayo imeimba vizuri. Kwa hiyo na yeye ametoa onyo, inawezekana wanawake wakijikusanya hapa, wakijikusanya wakaanza kumwimbia Mungu, hiyo ni ibada, hiyo ni imani, ni kazi ya Bwana kisi mnavyojua. Kwa hiyo hiyo wazo naomba mlifikiri, hata mkiwa wanawake wanne watano tu itawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo itawezekana, mtu ni kujituma tu na sio kuangalia wengine. Tukishaangalia wengine, hata sisi leo kanisani hatuwezi tukaingia. Tunachokiangalia ni maneno ya kiimani, tunachokiangalia ni Roho Mtakatifu, ni Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuchelewa, na kanisa jinsi walivyosema, watoto waendelee kuwa karibu ya Mungu, sababu Mathayo 19 mstari wa 14 Yesu anasema acheni watoto waje mahali nilipo, msiwakataze. Na maana ukipenda kuingia ufalme wa mbinguni inabidi uwe kama na roho ya watoto. Roho ya watoto tunayozungumza ni roho ya kusamehea. Roho ya watoto wanayozungumza ni roho ya kuvumilia. Roho ya watoto wanayozungumza ni roho ya kusahau. Mtoto ukimfanyizia mabaya, unaona dakika 5 na sahau. Hebu watoto simame. Kids, can you guys stand up for me a little bit, please? Stand up for a little bit.
Watoto wasimame kidogo.
Are you guys ready, guys? Are you guys ready? All right, all right. Stand up, oh, kids. All right, guys. The Bible says, you guys, you should become close to the God because your heart is very amazing. Mungu anasema muwe karibu na Mungu, okay? Thanks for coming to church. Okay, asante kwa kuja kanisani watoto. All right, guys, you can have a seat. Na pia naomba bila kuchelewa muda tutasoma kitabu cha Luka. Tungeanzia kitabu cha Mithali, lakini ningependa nihadisie kwanza maandiko. Biblia tunayosoma ina mambo mengi sana.
Kitabu hiki mnachokiona ni Bible Reading Love Gona. Ni kitabu ambayo kina maneno makubwa sana. Ni kitabu ambayo kina maneno mazito sana. Maneno haya ni maneno yametoka kwa Mungu Mwenyezi Mungu, ndio akayakusanya ila sisi na sisi tujifunze. Kipindi cha zamani sisi tumezaliwa karne hii, lakini karne ya zamani wamebahatika kuongea na Mungu live, ndio maneno hayo wakayakusanya. Kipindi cha zamani Mungu alikuwa anatoa maneno kwa manabii. Kipindi cha zamani Mungu alikuwa anatoa maneno kwenye majiwe, kama umri 10 zimeandikiwa kwenye jiwe. Kipindi cha zamani Mungu alikuwa anatoa maneno na maana ufunuo, anafunulia watu. Hayo maneno yote wakayakusanya, mbao wakiyakusanya ndo wakaita Biblia, na maana Biblia takatifu, maneno ya Mwenyezi Mungu matakatifu. Haleluya! Kwa hiyo maneno haya ni mazito sana. Kwa hiyo nikisoma maneno yakishakuwa mazito, uombe Mwenyezi Mungu uyaelewe zaidi, sababu maneno haya tunayasoma jinsi alivyoandika. Kutokana na Ufunuo wa Yohana panakataza usiongezee wala usipunguze. Ndio maana tunajitahidi kama viongozi, ila tusiongezee wala kupunguza. Bila kuchelewa, nimesema kiufupi cha Biblia. Napenda mvumilie mkiwa mnasikia maneno mazito, msianze kusema leo mhubiri ametutukana, mhubiri amesema vibaya. Mimi sijaandika maneno, ni maneno ya kiimani tunayasoma jinsi alivyo na tunayapa jinsi Roho Mtakatifu ameandaa. Bila kuchelewa, tutasoma Mithali 14 mstari wa kwanza. Leo ni sikukuu ya wamama, kwa hiyo nitagusia kidogo wamama sababu ni sikukuu yao. Kwa hiyo acha nianzie kwa mstari wa mama. Nishazungumza mstari wa watoto. Mathayo 19 nimesema waache watoto wamsogelee mwenye Yesu ila msimkataze. Hii nayo itakuwa Mithali 14 mstari wa kwanza. Panasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Panasema kila mwanamke aliye na hekima ajenga nyumba yake. Kwa hiyo tukiwa mbele za Bwana inabidi tuyazingatie maneno haya. Tujenge nyumba zetu, tuishi na waume zetu vizuri sana kwenye amani. Tuishi na watoto wetu tuliowazaa pekee. Tuishi watoto wetu na kwenye mazingira yetu ya Kikristo kwenye amani, tusibomoe unyumba wetu. Biblia inatukataza. Panasema, nasema mara ya pili, mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa kwanza panasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Najua jambo hekima mnalifahamu sana. Sina muda ya kukawa, kwa hiyo ukiwa na muda inabidi umalize chapter yote, sababu mimi nimeisoma hadi chapter 30, itabidi na wewe uchukue muda. Hata tusome mstari, twende sura ya 12 mstari wa kwanza. Huyu mstari ukiwa una shida na wewe unaweza kumalizia sana, lakini mstari wa kwanza sura ya 12 panasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mafundisho tunayojifunza sasa hivi, wanasema mwanamke awe na hekima kwenye nyumba yake. Na hii ni lazima niseme hivi sababu ni siku yenu. Lazima sitoka hapa niwaambie wewe na mume wako wewe na mzidi. Hapana. Kiimani wanasema wewe na mume wako ni mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnaishi kama mwili mmoja. Mnapendana kama mwili mmoja. Mnasaidiana kama mwili mmoja. Mnahurumiana kama mwili mmoja. Ndio maana maneno haya yanatukumbusha kwenye maisha. Maneno haya yanatukumbusha kwenye ndoa. Maneno haya yanatukumbusha hadi kanisa hili. Tuwe watu wa mfano kwenye mazingira tunapoishi. Tuwe watu wa mfano kwenye imani tunapoelekea. Ila Mungu aendelee kutubariki na Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda mstari wagi, sipendi kuchukua muda wagi, nimesoma chapter yote, lakini wewe ukipenda namalizia. Tutasoma Luka mstari wa 11 sura ya 27. Tutasoma Luka, wenye kuandika waandike Luka 11 mstari 27. Hii ni historia ya Yesu alikuwa anafunza kule Israeli. Alikuwa anafunza kutokana na ukombozi. Watu wengi sana wakiwa wanamuuliza maswali, wanasema huyu ni nabii. Hii yote nimeisoma, lakini nitawaambia kiufupi. Wakakuwa wanamshangaa Yesu. Upendo alikuwa anaonyesha watu wake, imani alikuwa anaonyesha watu wake, elimu na busara alikuwa anaonyesha watu wake. Lakini mama fulani akashangaa, akasema kwenye mstari wa 27, ikiwa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti akamwambia. Mwanamke mmoja huyo amepaza sauti akamwambia Yesu, akamwambia, heri tumbo lako lililokuzaa na matiti ambayo aliyokunyonya. Yesu akamjibia akamwambia, lakini yeye aliyesema afadhili heri waliosikia neno la Mungu ni na kuishika. Hiyo ni Kiswahili ya Kongomani, acha niweke vizuri. Panasema heri yule anayopata maneno ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Heri yule anayopata maneno ya Mwenyezi Mungu akayashika. Maneno haya ya Mathayo tunayosoma, wanawake waishi na waume zao, hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na Yesu anatuambia heri nyinyi mnayowashika maneno hayo ndio mtabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake mnisamehe sana, leo nitazungumzia nyie, lakini siku wanaume ndio tutawazungumzia sana. Kwa hiyo wanaume na nyinyi muwe tayari, siku yenu itakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiseme huyu pastor leo ametuonea, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno ya kiroho yanatuambia tuishi kwenye busara kwenye maisha yetu. Na maana neno hili linahitaji tuwe lenye busara, tuishi kwenye upendo, ila unyumba wetu uwe na amani, tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi tukakuja hapa kanisani na nyumba zetu hakuna amani. Hiyo haitotusaidia hata kitu chochote. Ndio maana kanisa hili tuna kila siku tunasema tuko wachache, lakini tuna Roho Mtakatifu. Hatupendi vurugo. Tunapenda maisha haya yawe na mabadiliko, sababu tunapoelekea tunaelekea mbinguni. Tunapoelekea tunaacha maisha ya dunia, tulishachoka na maisha ya dunia, tulishachoka na shida za dunia. Kwa hiyo inabidi turekebishe njia zetu tukiwa mahali popote, lakini upendo wa mume wako na mke wako wenyewe utaanzia nyumbani na utafika hapa kanisani, na Mungu pekee ndiye ataanza kuwabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ndo atabariki na ndoa yenu itakuwa na amani, sababu kama ndoa haina amani, vikwazo vitakuwa nyingi kwenye imani.
Amen.
Mbele za Bwana mtakuwa unaomba kuomba Roho Mtakatifu ishuke, lakini itashuka, lakini ukifika nyumbani itaondoka.
Amen.
Ndio maana tunahitaji tukishaomba Roho Mtakatifu, muda sio mrefu nitaita viongozi wakuja hapa, tumulilie Bwana, tuombe Roho Mtakatifu, sababu kanisa hii ni ya kiimani, kanisa hii ni ya msimamo, kanisa hii ni kanisa ambayo ina misimamo ya msingi, misimamo ya imani. Ndio maana mchungaji pale amesema kuna watu wengi sana wanahitaji waungane na sisi. Eti amesema kuna watu wengi sana wanahitaji waungane na sisi. Na maana Roho Mtakatifu ambaye yuko hapa amewavutia. Amen.
Amen.
Roho Mtakatifu ambaye yuko na sisi, tuko wachache ndio, lakini Mathayo panasema Penye pako wawili watatu, Roho Mtakatifu yupo. Kwa hiyo kesho pasijae kanisa na mshangae, hapana. Kazi mnayoifanya Mungu anawasikia, maombi yenu mnayolia, mnakuja kanisani mnasema Mungu tuokoe, Mungu tusamehe, Mungu tusaidie kazini, Mungu tusaidie kanisani, Mungu tusaidie kwenye ndoa, Mungu tusaidie kwenye imani, Mungu tusaidie kimaandiko, Mungu tusaidie mbele zako. Hatuko waaminifu, tuko waongo, tunafanya vibaya, lakini kwa upendo wako, kwa msamaha wako, hivyo vyote mnavyomwambia Mungu anasikia. Na muwe na imani, Mungu yuko tayari kuwajibia. Haleluya! Ndio maana Biblia inasema hakuna mtoto ambaye anaweza kaomba baba yake au mama yake chochote kile amuime, amuombe ya nani samaki au ampe nyoka. Hiyo haiwezekani. Nyinyi mnapenda watoto wenu sana sana, lakini Yesu anatuambia Mungu aliyewaumba atazidi kuwapenda zaidi. Haleluya. Kwa hiyo bila kuchelewa, nimesema kanisa hii ni ya kiimani. Tunajitahidi tuwe tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze, sababu maneno mshasikia, maneno ya Mungu mshasikia, lakini tunahitaji Roho Mtakatifu atupiganie. Roho Mtakatifu tumuite mahali alipo, tumueleke, tumuoneshe shida zetu, tumuoneshe udhaifu wetu, tumulilie Mwenyezi Mungu. Ndio maana wengi tunasema kanisa hili, hii ni kanisa ya kiroho, kanisa ya Mwenyezi Mungu, ni kanisa ya upendo. Ukigonjwa kanisa tunafanya vikao, tunakuja kukusalimia, tunakujulia hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwa na shida yoyote, kama Patrick amesema, if your kids is misbehavior, you need to bring in the church, we should correct him. That's a good idea. That's the right thing for the church. The Patrick amesema mtoto kama anaendelea vibaya, kama watoto wanakosa adabu, wanaanza kuji misbehavior, wanajifanya wasanii wauni, hawajui na sisi tulikuwa wauni lakini tumeokoka na hatufaidika kwenye uuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye uuni hakuna faida, ni kwenda jela, ni kufungwa, ni kukataziwa kuendesha gari, ni kukataziwa kusogelea, ni kukufukuza mnyumba, wanakupa DUI ukinywa pombe, maisha yanaharibika. Wanakupa felony misdemeanors, wanakupa first class felony, au unaenda penitentiary, unaenda Rockland County Jail, au unaenda Scott Jail, unaenda Cook County Jail. Hizo ni prison ambazo zinahifadhi watu ambayo hawapendi kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sisi hatupendi serikali itutawale kwa kutuongoza makosa. Tunahitaji Mungu mwenyewe pekee atutawale, atusaidie, aturumie, atuongoze kwenye hii nchi ya ugeni tuliyopo, ila tuendelee kubarikiwa. Haleluya. Kwa hiyo bila kuchelewa, naomba viongozi muje hapa tuombe Roho Mtakatifu, tumuite atuongoze, atusaidie, ila tuendelee kukaa kwenye misimamo ya kiimani na Roho Mtakatifu aendelee kutupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana, Mungu atubariki sana. Amen. Naomba viongozi muje huku, mnaweza mkasimama, tuite Roho Mtakatifu. We should stand, call Holy Ghost to protect us, to guide us, because the God is the Savior. The God is the one who can protect us.
Simame sote ambao tunataka tumuombe Mungu.
Haleluya. Amen. Tutaomba Mungu kwa jumla, kila mtu aombe Mungu. Haleluya. Kila mtu apaze sauti kwa Bwana. Sisi wote tutaomba kwa Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu apate kushuka katika kanisa hili.
Sote tuombe.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na apate kushuka kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu, twende wote.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Heavenly Father,
Haleluya.
mfalme wa mbingu na nchi,
because Jehovah, wewe ni Alfa na Omega,
Baba mbinguni, Baba mweza wote, Mungu
tunakualika katika kanisa hili Mfalme, wewe pekee ujaze watoto wako
mchana
Baba wewe.
katika kanisa hili, kwa kuwa sisi hatuwezi sisi pekee Mfalme bila wewe.
wa leo Mwokozi, tunakwenda kukuita kwa sababu wewe ni
Tuomba msaada wako kutoka kwako, tuomba malaika wako watakatifu washuke katika kanisa hili, walinde huyu mama, walinde huyu baba, Roho Mtakatifu Mfalme, ujenge katika kanisa hili.
Bwana, tunahitaji zako zipate kushuka, tunahitaji Roho Mtakatifu apate
Angalia huyo mama, angalia huyo baba, kwa kuwa sisi hatuwezi, mfalme wa mbingu na nchi.
Mungu Baba muweza yote, Mungu Baba aliye mbinguni, Mungu muumba nchi na mbingu, Mungu mwenye mamlaka, tunakuomba sehemu hii ushuke, tunakuomba sehemu hii, tunakusanyika katika maneno matakatifu, katika msamaha wetu, katika upendo wetu, kujitoa muda Mungu pekee.
Wewe peke ndio utatenda, wewe peke ndio utafanya, wewe peke ndio utajua, wewe peke ndio wako. Mfalme, kwa kuwa hakuna mtu wala tenda kazi kwa ajili ya kanisa hili. Wewe peke onekane katika wewe peke tembelea katika kanisa hili, wewe peke tembea katika kanisa hili, mfalme wa mbingu na nchi.
Tunaomba tuhurumie Mungu, utusaidie Mungu.
Shusha malaika wako watakatifu, shusha Roho Mtakatifu katika kanisa hili.
Mungu mkuu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu ameumba ardhi, Mungu ameumba damu.
Baba, hakuna mwingine kama wewe. Msaada tosha ni wa kwako, msaada tosha ni wa kwako.
Tunapaza sauti kwako, tunakulilia Mungu, tunakuomba uje hapa, tunakulilia Mungu Mwenyezi Mungu, tusamehe dhambi zetu, tulinde mahali pote, tulinde kazini, tulinde nyumbani, tulinde kanisani, utupiganie Mungu Mwenyezi Mungu.
Sisi hatuwezi nchi. Mungu, shusha malaika wako, shusha Roho Mtakatifu. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Tunapokwenda tunapofika, Mfalme, hatuone kama sisi ni mfalme wa mbingu na nchi.
Uko Mungu mkuu, uko Mungu muweza yote.
Mwambie kweli, tuwezi kukartende mabaya, hakuna sisi hatuwezi Mfalme.
Sisi mbele zako tuko watumishi wako, tunakuhakikishia maneno yako yanafika, tunahakikishia kila mtu anayapokea.
Tena kazi ya Jehova, tena kazi ya Elohim, tena kazi ya Shaddai, tena kazi ya mfalme wa mbingu na nchi. Shusha malaika wako katika mchana wa leo, shusha malaika wako katika wiki yote nzima.
Naomba Mungu utawale, naomba Mungu simamie maneno haya, naomba Mungu muweza, naomba Mungu pekee, tunaomba Mungu, naomba Mungu, Mungu pekee afanye maajabu, afanye maajabu.
Hakuna mwingine kama wewe Shaddai, mfalme wa mbingu na nchi. Baba, jaza katika Roho Mtakatifu, jaza wana wako Mfalme, jaza Mfalme, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Jehova, hakuna mwingine kama wewe.
Kila mtu aombe kwa nafsi yake.
Tenda kazi Jehova, shusha baraka yako, shusha malaika wako, shusha nguvu zako, shusha moto wako katika kanisa hili, mfalme wa mbingu na nchi.
Tunaomba kila mtu aombe kwa nafsi yake, ajitakase mbele ya Mwenyezi Mungu, ajitakase mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu aombe kwa nafsi zake, ajitakase mbele ya Mwenyezi Mungu, ajitakase mbele ya Mwenyezi Mungu, asamehewe mbele ya Mwenyezi Mungu, amulilie Mungu Mwenyezi Mungu, amtegemee Mwenyezi Mungu.
Tunakanyaga yote ya giza, tunakanyaga yote ya kishetani katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na nchi. Wewe peke yako tawala katika kanisa, wewe peke yako shusha malaika wako, wewe peke yako mfalme shusha malaika wako katika usiku na mchana kwa ajili ya kanisa hili mfalme, sisi hatuwezi, bali wewe peke ndio unaweza, mfalme wa mbingu na nchi.
Yeye ndo alimuumba kwenye udongo, yeye kamuumba kwenye udongo, kafanya maumbaji makubwa, kaumba bahari, kaumba milima, kaumba watu, kaumba kila kitu.
Shusha malaika wako, onekana kwa ajili yetu, onekana kwa ajili ya watoto, onekana kwa ajili ya wakubwa, onekana kwa ajili ya wamama, onekana kwa ajili ya wababa, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na nchi.
Yeye ndo mwenye uwezo. Wewe Mungu pekee, wewe ndo Mungu mpendwa. Mungu tunakuomba Mungu, kwa jina ya Yesu Kristo, kwa jina ya Yesu Kristo, kwa jina ya Yesu Kristo, kwa jina ya Yesu Kristo.
Naomba msaada wako mfalme, naomba msaada wako katika mchana wa leo, naomba msaada wako katika mchana leo, naomba msaada wako katika mchana leo, naomba msaada wako katika kanisa hili.
Mungu mkuu, Mungu muweza yote, Mungu mwenyewe, Mungu mwenye rehema, Mungu wa Meshaki, wa Shadraka, wa Abednego, Mungu wa Ibrahimu, umeongea na Ibrahimu ukamuinua.
Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe Jehova Jireh. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Na imani ya kwamba utatusaidia, na imani ya kwamba utatenda. Asante wewe Jehova, mfalme wa mbingu na nchi.
Mungu umeongea na Musa kwenye jangwa. Mungu umesaidia watu wa Israeli.
Tenda kazi wewe peke unaweza, sisi hatuwezi, bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi Jehova.
Mungu mkuu, Mungu mponyaji, Mungu Mwenyezi Mungu, tunakulilia, tuko mbele zako,
Shusha malaika wako mfalme wa mbingu na nchi, shusha malaika wako mfalme katika kanisa hili. Hakuna mwingine kama Shaddai.
tumekuja kuomba msamaha, tumekuja tusamehewe, tumekuja tubarikiwe, tumekuja tubarikiwe, tumekuja tubarikiwe, tumekuja tupate thamani, tumekuja mbele zako, tumeacha vitu vingi, tumeacha magari yetu, tumeacha kazi zetu, tumeacha vikao vyetu vya familia, lakini mbele zako tunahitaji tubarikiwe, tunahitaji tubarikiwe.
Imani ya kwamba utatusaidia, utatuona katika mchana, utatuona katika usiku, utatuona katika asubuhi, utatuona popote pale tunapokwenda, utatuona tunapoingia kanisani, tunaporudi. Mungu, tenda kazi kwa ajili ya kanisa, tenda kazi kwa ajili ya wana wako, tenda kazi kwa ajili ya Roho Mtakatifu katika mchana leo. Asante mfalme wa mbingu na nchi, asante Jehova, asante Elohim, asante Mfalme.
Mungu mkuu, Mungu mweza yote, Mungu mwenye msamaha, Mungu mkuu, hakuna Mungu tofauti na wewe.
Hakuna mwingine kama wewe. Bila wewe sisi hatuwezi Jehova, bila wewe sisi hatuwezi Jehova, bila wewe sisi hatuwezi Mfalme, bila wewe watu wote hawawezi.
Wewe ndio Mungu tunayeabudu, wewe ndio Mungu tunayeabudu, wewe ndio Mungu tunayeabudu.
Shusha malaika wako, shusha nguvu zako katika mchana leo, katika siku zote, kwa ajili ya kanisa nzima.
Hatukufananishe na mtu wote, hatukufananishe na Mungu wote. Wewe ndio mamlaka, wewe ndio mwenye uwezo, wewe ndio Mungu mwenye msamaha, wewe ndio Mungu mwenye upendo.
Asante mfalme wa mbingu na nchi. Oh, asante asante,
Tunakuomba kwa Roho Mtakatifu na tunakubali kama unavyofanya kwa jina ya Roho Mtakatifu Mungu. Amen, amen. Mungu asante, asante.
Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jua tumefundishwa neno la Bwana, nasema kwamba upendo ndio kitu cha maana katika maishani mwetu na katika ulimwengu. Bila upendo sisi hatuwezi. Ndio maana ndoa nyingi zinavurugika, ndoa nyingi zinavunjika kwa ajili ya kukosa upendo katika nyumba. Lakini ndani ya nyumba mkiwa upendo, mke na mme wanakuwa wako wazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusema kwamba tunamalizia ibada yetu, naweza nikasema kwamba yule dada ambaye tumesema Hiyo wiki ijayo na mama, sijui mama wanamuitaga mama nani? Watoto wako ni wanani mama? Mama Debora. Hiyo wiki mtatuimbishia nyimbo mbili au tatu, kwa sababu na sisi tumeiga, tuanze kwanza kwenu. Kwa hiyo mjiandae kwanza leo mpaka siku nyingine itakapokuja, Mungu atatulinda. Kwa hiyo tumsimamishe mama tufungie ibada. Kwa hiyo karibu mbele tufungie ibada. Karibu mke wangu.
Mama Debora. Kamata.
Mama Debora, karibu tufungie ibada.
Oma mkirundi.
Tukishamaliza kuomba basi kazi ya Patrick tutafanya kufanya
Kirundi na Kibembe.
Aombe mukibembe.
chakula. Karibu mama, karibu huku mbele.
Geni mbele.
Usikuwa na si unabakia kule nyuma.
Ulishakuwa mama kanisa.
Mama kanisa.
Eh.
Mama.
Masiya azali lisekwa, asekwisi nyonso yanga. Soki ngai nakopema, lokumu ezongela Nkolo. Masiya azali lisekwa, asekwisi nyonso yanga. Soki ngai nakopema, lokumu ezongela Nkolo. Masiya azali lisekwa, asekwisi nyonso yanga. Soki ngai nakopema, lokumu ezongela
Amen, amen. Twende na amani ya Bwana Yesu Kristo atulinde wiki mzima. Amen.
Soki ngai Masiya azali lisekwa, asekwisi nyonso yanga. Soki ngai nakopema, lokumu